Leo nataka nizungumze na walezi wa wasanii BASATA. Hatuzungumzi kama kuona BASATA hawafai. No. BASATA wanafaa sana. Wanasaidia wasanii sana. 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 Kwa sababu pia ndio kitu ambacho tumeona nyimbo zimetoka Kenya za ajabu. Yesu si nifanye nini? Kwa sababu hawana msimamizi. Hawana mtu ambaye ukianza kuropoka ujinga kama ule wanakupiga faini na kukufungia. Yule angekuwa Tanzania yule tungemsahau kimziki. Tungemsahau. Huwezi kuwa unaimba vitu kama hivyo. Yaani kuna watu wanaamini imani ya dini yao. Leo wewe unaenda kumdhihaki. Maanake nini? Hawana mlezi kama sisi tulivyo na BASATA. Yaani mimi mwenyewe nimesema hivi Kenya ndio taifa la ovyo namna hii. Ovyo. Yaani msanii hawezi kuimba hivyo eti kisa tu uhuru wa mtu kujieleza. Lazima kwenye taifa lolote lazima kuwepo na mipaka. Hata hao walioleta hizi sheria za kuwa na uhuru wa kuongea, wao pia wameweka mipaka. Ndio maana unaweza kuona msanii anatoka yuko uchi, anatukana kiongozi, anafanya whatever anavyotaka. No, mipaka. Yaani imeonyesha namna gani hakuna wasimamizi wa muziki Kenya. Dini ilikuja kutufundisha mipaka, nidhamu, busara. Dini imekuja kutufundisha busara. Laiti kusingekuwa na dini, watu wangekuwa na uwana ovyo. Watu wasingekuwa na hofu, kuogopa. Hata serikali ingekuwepo, kama hakuna dini, watu wangekuwa wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Ila dini kwa kuchangia na serikali, dini zimekuja. Achana na imani Mungu, lakini faida nyingine ya dini ni kuja kutufundisha busara na hekima, sio kuimbaimba vitu vya ajabu kama hivyo. Sasa faida ya BASATA Tanzania haiwezi kuruhusu vitu kama hivyo, kupigwa faini na kufungiwa. Hiyo ndio BASATA. Sometimes inang'ata vikali. Sometimes BASATA wanang'ata kweli, wanawang'ata wasanii kweli, wasanii wataumia, lakini faida yake ni kubwa. Faida yake ni kubwa. Lazima wang'ate kweli, wawe na meno makali. Msanii ni kioo cha jamii. Kuwa kioo cha jamii, wewe ndo unatakiwa kuinyosha hii jamii. Niinyoshe jamii inyoke. Yaani jamii inatakiwa kunyoka kupitia mimi msanii, sio jamii ipinde kupitia mimi. Ndio maana umepewa nafasi ya kuwa star, ya kuwa maarufu. Sio kila mtu ni maarufu na sio kila mtu ni star. Juzi kikweli, nataka ni wa challenge BASATA kidogo kama walezi wa wasanii, sio kwa ubaya. Juzi tumeona kuna clip moja na sambaa ya msanii alikuwa yuko kwenye tamasha, anaongea maneno machafu jukwaani. Nilipoisikia ile clip, mimi nikashika kichwa hivi. Nikasema oh my God. Oh my God. Hata kama ni usanii, hata kama ni mapenzi, hatujafika level hiyo. Hata kama mapenzi kweli mtu kaumia, hatujafika level hiyo. Laiti kila mtu angekuwa na uwezo wa kuexpress feelings zake baada ya kuachwa na bwana yake, Tanzania ingekuwa ni nchi chafu. Ila kwa sababu ya mipaka, na ndio maana mtu feelings zako malizana nazo ndani kwa ndani. Unapokuwa una raise kwenye public, watu wangapi unaenda kujishushia thamani yako? Unafanya kazi na makampuni mangapi? Achana tu labda na kuogopa BASATA. Wewe unafanya kazi na makampuni mangapi? Una represent wangapi? Umepewa nafasi kubwa kwenye jamii. Watoto ndio maana wanakuja kuwashinda mkiwa wazazi, kwa sababu even you ulishindwa kuheshimu wazazi wa wenzio. Unatengeneza kizazi gani kama msanii? Why unaropoka hivyo? Why? Una wazazi, una mama, una baba, una watoto, una wadogo zako. Why unaropoka kiasi hicho msanii? It's okay. Mimi siko upande wa msanii. Msanii binadamu anakosea. Nyinyi taasisi. Huyu ni msanii kwa peke yake anakosea. Kakosea kweli, msanii kakosea. Sababu yeye kama kioo cha jamii haruhusiwi kuongea vitu kama hivyo. Msanii kakosea. Mimi nakuja kwa BASATA, I want to challenge you.
Kuna makosa gani yamewekwa kwa ajili ya msanii kupigwa faini? Kuna makosa gani yamewekwa kwa ajili ya msanii kulipa faini au kufungiwa? Kuna makosa gani yamewekwa kwa ajili ya msanii kuomba msamaha? Hivyo vitu vitatu tu. Why ni siri? Kwa nini havijulikani? Jamii ijue msanii akitamka neno fulani anafungiwa. Msanii akitamka neno fulani anapigwa faini. Msanii akitamka neno fulani anaomba radhi. Kwa nini wengine wafungiwe? Kwa nini wengine waombe radhi? Kwa nini wengine walipishwe faini? Nimesoma hiyo habari kwa mara ya kwanza, inasema msanii ameenda kupewa misingi. What? Misingi. Msanii yuko kwenye game miaka 4 5, hajui misingi yake. Come on man, come on man. Tusitengeneze mazingira ya kuonekana kuna wasanii fulani tunawafavor, kuna wasanii fulani wanakandamizwa. Tusitengeneze hivyo. Kuna tatizo BASATA. Sisemi mnakosea, bali tuwekeni wazi. Kosa gani msanii aombe msamaha? Afanye nini? Yaani msanii akifanya nini ndio anataomba msamaha? Msanii akifanya nini atapigwa faini? Msanii akifanya nini atafungiwa? Wote waliopigwa faini na kufungiwa kwa sababu ya controversial maneno, sentensi zenye controversial, zenye kuleta ukakasi, zenye kuleta taharuki, ukakasi, yes, zenye ukakasi. Msanii mwingine atakuja kuongea neno, anajua nitaenda kuomba msamaha, lakini mnamfungia. Yaani haieleweki. Yaani msanii afanye nini aombe msamaha, anafanya nini afungiwe? Baki kama ninabaki tunaongoza na sheria moja moja, faini kufungiwa. Tusingeruhusu vitu viendelee. Nimetolea mfano Kenya, huenda anajua nitaitwa nitaomba msamaha. Sasa tunatengeneza mazingira basi wasanii waendelee kukosea, wakikosea watakuja tunaomba msamaha. Miongozo gani msanii kama yule anaenda kupewa miongozo ya nini? Hajui nini? Nini hakijulikani? Kwa hiyo kiukweli mimi nataka ni wa challenge tu. Kama kuna makosa ya wasanii wanatakiwa kuomba msamaha na kupewa miongozo tuyajue. Kama kuna makosa msanii anatakiwa kupigwa faini tuyajue. Kama kuna makosa msanii anatakiwa kufungiwa tuyajue. Kwa kiukweli mimi nilikuwa nataka kuwa challenge BASATA hapo. Tunashindwa kuelewa kipi msanii akifanya aombe msamaha, kipi apigwe faini, kipi afungiwe. Hapo mwongozo unatolewa kwa wasanii gani? Kama msanii alisajiliwa kitambo, hamkumpa mwongozo? Msanii kasajiliwa na BASATA, hakupewa mwongozo. Leo kafanya kosa ndo akapewa mwongozo. Kafanya kosa ndo akapewa miongozo. Ila wakati anasajiliwa, anasainiwa kwamba ni msanii wa Tanzania, hakupewa miongozo. Angalieni kauli zenu. Kwa sababu nyie tunajua msanii akija kusainiwa na BASATA anapewa miongozo. Nini afanye, nini asifanye. Sasa ilikuwaje akasajiliwa? Na akasajiliwa na BASATA kwamba ni msanii wa Tanzania. Hakuwa na miongozo, ilikuwaje?